Niwaambie, hamkosei na msiogope kukichagua chama chenu na kukitangaza mazuri yake, kwa sababu chama hiki ni chenu. Chama hiki ndugu zangu ni chenu. Na ninyi watu wa kata ya Kilangala mmepata neema kubwa sana kwa kupata tunu. Unajua, unaweza ukawa na kitu mkononi kwa sababu umekizoea ukakiona cha nini, hata ukakiona hakina nani. Lakini wapo wenzako wanakinga mikono. Wewe unapotetemeka tetemeka hivi, wenzako wanakinga mkono, wanatamani ukidondoshe wakidake pu, wakikumbatie. Mama huyu, mama huyu, tunu nyinyi mmepata, nyinyi mmepata lulu. Sasa kilichobaki ni kumheshimisha, ni kutiki tu miradi ya vyumba vya madarasa, miradi ya shule, miradi ya barabara. Mmeletewa hapa, mmesema wenyewe hapa, sisi tulikuwa tunasoma shule ya wapi? Kitomanga.
Nawafahamisheni leo kwamba Mama Salma Rashid Kikwete ni mgombea pekee katika jimbo letu. Lakini hili lisiwafanye kuacha kutoka majumbani kwenu kwenda kupiga kura, kwa sababu watapigiwa kura za ndio na hapana. Kwa hiyo za ndio ndo zinatakiwa zijae ndani ya boksi la kupigia kura. Hatutamani kuiona hata moja ya sio. Ili tufanikishe hili, wote tuone umuhimu wa siku ya tarehe 29 ifikapo Oktoba.
Sisi tuliomba umaliziaji wa shule yetu ya Kayumba, lakini tumepata shule kubwa katika mkoa huu, shule ambayo ingeweza kujengwa kokote katika mkoa huu, lakini ipo Kilangala. Lakini haikutosha hapo, tulikuwa na shule shikizi kule Kilangala A, samahani, tulikuwa kama ni kitongoji kwa sababu ya hadhi yake, tulikuwa hatuna shule na hatuna miradi mingine, lakini kupitia mama huyu amepambana, tukapata mradi wa vyumba vya madarasa 6, kwa maana zaidi ya shilingi ya milioni 150 zimeingia hapa katika kijiji chetu. Hii yote ni kuboresha katika kata yetu ya Kilangala, lakini Kilangala B na Kilangala A. Kwa umuhimu, na wakati namalizia maelezo yangu kwa uchache, tunalo jambo moja kubwa sana ambalo sasa hivi limetokea. Nafikiri mwaka 2018 nilipigiwa simu na mtu ambaye nilikuwa simjui, lakini baadaye nilimjua. Akaniambia mbunge wenu amepata mradi mkubwa sana wa kilimo cha umwagiliaji katika jimbo hilo. Kuna kata tatu zinaweza zikapata mradi huo. Mradi mmojawapo tumekuchagua wewe diwani, tuambie moja kati ya sehemu unafikiria wapi mnaweza kuanzisha kilimo cha umwagiliaji. Binafsi nilivyoambiwa hilo, nilifikiria kwangu Mtumbikile, kwa sababu tunalo bonde kubwa sana, kuna bonde la Matapata. Lakini nikasema baadaye, baada ya kutafakari, nikasema nilichoambiwa kwenye kata yangu, na nikisema Mtumbikile utakuwa ni ubinafsi, lengo tung'arishe kata ya Kilangala. Nikasema lile bonde la Matapata ni kubwa, lakini limeanzia na Nyanje, Likwaya, Moka, linaishia Mtumbikile. Bado kata ya Kilangala isingeweza kufikiwa, lakini nilimtajia kijiji cha Kilangala, Kilangala A, eneo la Kalawa. Tarehe 23 mwezi wa 4 nilipigiwa tena simu na katibu wa mbunge kuelekezwa kwamba niandae uongozi wa serikali ya kijiji kupokea wageni kwa ajili ya kuja kuanza harakati za upembuzi yakinifu na uchunguzi wa makini kuhusiana na uanzishwaji wa mradi huo. Zoezi limefanyika na mradi ule wenye thamani ya shilingi bilioni 10. Wote sisi watu wa Kilangala tutakapoteremka pale bondeni tunaliona lile bango. Lile bango lipo kwa ajili ya wataalamu wa kilimo cha umwagiliaji. Wataweka visima virefu, wataanzisha pale vijaruba kwa ajili ya sisi wananchi wa Kilangala. Tutaunganishwa ama kulingana na utaratibu utakavyoandaliwa ili tuweze kulima msimu wote wa mwaka bila kutegemea mvua. Ni wasihi sana kwa unyenyekevu mkubwa wananchi wote vijiji hivi vya Kilangala A na Kilangala B, Tarehe 29 mwezi wa 10 2025, tujitokeze kwa wingi, twendeni tukapige kura kama utaratibu ulivyo. Kura ya kwanza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kura ya pili kura ya mbunge Mheshimiwa Salma Rashid Kikwete, na kura ya tatu kwa unyenyekevu mkubwa sana naomba mkanichague diwani wa Chama cha Mapinduzi Kassim Ali Namwete.
Kwa awamu tofauti tumehakikisha tunaendelea kuboresha miundombinu ya barabara kutoka Kibaoni kuelekea Mtumbikile. Mmeiona mjaiona? Tumefanikisha uboreshaji wa mtandao wa barabara ya Kilangala B kuelekea shule ya wasichana Lindi kwa kiwango cha lami. Na hii inatengenezwa na baada ya muda lami itatandazwa. CCM oye! Nani kama CCM? Mradi huu umegharimu zaidi ya bilioni 1.3 na mkandarasi yupo kazini akimalizia kufanya hizo hatua. Kuhusu elimu, tumejenga shule mpya mbili za sekondari katika kata ya Kilangala, moja ikiwa shule ya kata iliyogharimu zaidi ya shilingi 540 kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, na shule nyingine ikiwa ni shule maalum ya vipaji ya wasichana iliyogharimu zaidi ya bilioni 4.6. Tumefanikisha kujenga nyumba za walimu 2 kwa 1 yenye thamani ya shilingi milioni 95. Tumefanikisha ukarabati wa ujenzi wa miundombinu mipya ya madarasa, matundu ya vyoo katika shule ya msingi Mtumbikile, Mnimbila na Kilangala B. Tumefanikisha usajili wa shule shikizi ya Kilangala A, na nyinyi wenyewe ni mashahidi, na kuwa shule rasmi ya msingi. Hii ni mara baada ya kukamilisha ujenzi wa madarasa mapya ya kisasa. Kuhusu swala zima la afya, tumefanikisha ujenzi wa zahanati mpya kabisa katika kijiji hiki cha Kilangala ambapo serikali imetoa zaidi ya milioni 50, nami nikachangia milioni 6 na laki 1 kutoka mfuko wa jimbo. CCM oye! Na hii tunachangia ili kuchochea maendeleo. Tumefanikisha uendeshaji wa kliniki mbalimbali katika kituo cha afya cha Kitomanga kwa kushirikiana na madaktari bingwa kutoka Dar es Salaam, Muhimbili. Kliniki hizi zimesaidia kutoa huduma za magonjwa ya macho na mifupa, ambapo wakazi wa Kilangala nao ni wanufaika wa kliniki hizo. Na hizi pesa nimezitoa mimi mwenyewe, si kutoka kwenye mfuko wa jimbo, bali kutoka kwenye mfuko wangu binafsi. Nani kama mbunge? Kilimo na ufugaji. Tumefanikiwa kupata mradi mkubwa wa kisima chenye thamani ya shilingi milioni 100. Kitatumika katika uendeshaji wa mradi wa kilimo cha umwagiliaji katika bonde la Kilangala A. Kilangala oye! Kisima hiki cha milioni 100 ni kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Tayari mkandarasi amepatikana na baada ya muda kazi itakwenda kufanyika. Daktari Samia Suluhu Hassan alipokuja kueleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na kuwanadi wagombea, miongoni mwa mambo aliyoyasema ni pamoja na mradi huu wa kilimo cha umwagiliaji katika kata ya Kilangala. Mlisikia au hamkusikia? Na CCM ikisema neno hakuna longolongo. Rais akisema neno hakuna ubabaishaji. CCM ikisema maneno si maneno ya ubabaishaji, ni maneno yanayotokana na ilani ya CCM. Tunakwenda kwa mipango, hatuendi kwa kurukia ajenda za Watu tumejipanga na tunatekeleza na tunatimiza, tumetimiza na tutaendelea kutimiza. Tumejipanga vizuri. Hakuna chama kingine zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Sasa hiyo ni ilani kubwa. Alafu kila mkoa tumeandaa hii ilani. Na ilani hii ambayo tumeiandaa hii hapa, ukipewa ukisoma kila kitu, kwa mfano kata ya Kilangala unaweza ukaona hivi Kilangala tuna nini, lakini hata kama itokee hakuna kitu, sisi hatuwezi kushindwa. Salma Rashid hawezi kushindwa kuleta mpango ambao haupo humu. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Tumefanikisha kuboresha utoaji wa huduma za pembejeo za kilimo kwa wakati kwa wakulima wa zao la korosho. Tumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Korosho watu walishaona kwamba sio zao. Korosho ilishuka thamani. Sasa hivi korosho imepanda bei. Korosho tunauza shilingi 4,000 kwa kilo. Ufuta nao umeboreka, mbaazi nazo usiseme, lakini mbaazi kidogo kwenye soko la dunia kule zimeshuka kidogo kidogo kidogo. Lakini Mheshimiwa Rais amesema tunatafuta masoko kwa ajili ya mbaazi, tusiwe na soko hili moja. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Hakuna jamani. CCM oye! Maji sasa, tumefanikisha kuboresha huduma ya maji safi na salama katika vijiji vya Kilangala A, Kilangala B, Mnimbila kwa kujenga tenki kubwa la maji na kuboresha miundombinu ya maji katika chanzo cha Kilangala A kwa gharama ya milioni 580. Tumefanikisha kusambaza umeme katika vitongoji vyote vya kata ya Kilangala. Hata vile ambavyo bado umeme haujawaka, tayari wakandarasi wamefika na kazi zinafanya nini? Zinaendelea. Kazi na utu, tunasonga mbele. Mikakati yetu 25 2030. Kwa kipindi cha miaka 5 ijayo, tutakapopata ridhaa, mtakaponipa ridhaa ya kunichagua kuwa mbunge wenu au mwakilishi wenu, kuna mambo yafuatayo nitayafanya. Moja, tutahakikisha tunaimarisha mtandao wa barabara kutoka Kibaoni Mtumbikile hadi wapi? Matimba, kwa kukamilisha sehemu korofi zote zilizobakia ili barabara hii iweze kupitika katika vipindi vyote. Si mmeona kazi uliyoifanya kipindi kilichopita? Sasa ile ni pati gazeti, mambo makubwa yanakuja 2025 2030. Aidha, kwa umuhimu wa pekee tutafanikisha ukarabati wa barabara kuelekea Likonde ili iweze kufikika kwa urahisi, kwa sababu tunajua umuhimu wa Likonde. Likonde ndiko ambako chakula kinacholiwa huku kinatoka kule, maboga na vitu vingine vyote vinatoka wapi? Likonde. Tunatambua kitongoji cha Likonde ni kitongoji kikubwa na kinakabiliwa na changamoto za ukosefu wa shule, na mimi mwenyewe nilishakwenda nikaona ile shule. Nitaendelea kupambana kuhakikisha shule inakuwepo. Tena si kuwepo tu, nilishazipata zile pesa. Sasa hivi ni kusimamia tu ili shule Likonde iwepo, wasipate kazi kutoka Likonde kuja wapi? Kuja Kilangala. Tutahakikisha tunashauri serikali kupitia RUWASA iweze kupata pesa milioni 350 zilizotengwa kukamilisha awamu ya pili ya mradi wa maji. Tutasimamia suala la mikopo kwa vikundi vya wajasiriamali, hasa wanawake, vijana na watu wenye mahitaji maalum.